So guys, Must Go has just finished with the panel, yeah? With the panel of vernacular stations. And I don't know if you guys can tell, but huyu jamaa ako na confidence. Ako na confidence. Si kama mpaka mnaona venye ana smile smile, akisema, akiuliza mpaka swali anasema, kwani tunangoja mwaka, si ni kesho? Ako na confidence akiimagine pesa yenye amemwaga kwa sababu ya hii tour. Ako na confidence akijiambia watu wamemobiliziwa. Ako na confidence akijiambia crowds zitakuja na zitaachia. Watu wa Mount Kenya. Tafadhali, I wish kuna yenye anaweza enda itokee kama ya Eastleigh. Wa have kuedit. Simkose tu kutokea. Simkose tu. Kwani hiyo dhao yenye utapatiwa utakula for how long? Tumwaibishe tu. Yo, ako na confidence. Woe unto him. Ajui kesho ni Fool's Day. Anyway. So guys, wenye tumewatch hiyo panel whatever ya Must Go, iko pale yenye ameulizwa story ya impeachment ya Gachagua. Amedanganya mpaka Kemanogo akashtuka. I don't know if you've seen. Kuna pale yenye tumeletewa uso ya Kemanogo na Kamam. Wameshtuka like wameshangaa wako. Hiyo hata sisi hatujui. Wa, aki amedanganya. Ameandika composition full. Yani composition. Hiyo ni kitu tungemark, tungempatia tu 39 out of 40. Tumnyime hiyo moja juu hawezi pata yote, yeye si mwalimu. Imagine ameandika tu ati alianza vita. Oh, kesi kila saa, kesi kesi. Sasa mpaka akanifikia mimi. Ati unajua wewe I can make you a one term president. Ati nipatie sijui bilioni ngapi niende niongee na watu. Yo, amedanganya mpaka akashtua wafuasi.
I want to talk about the today interview of Ruto with Mount Kenya, and it was a flop. It was a sham, both from the presenters who were asking questions and the president who was answering those questions. I will not come here and say, oh, Ruto lied that he will open Karatina market. It was opened by Uhuru. Everybody by now knows that Ruto is a liar. I will not come here to purport to tell people, oh, Ruto said that Gachagua was requesting 10 billion. Of all the issues that Ruto listed down that made Gachagua to be impeached, they were very different from what Mutuse listed down. Then it means this guy called Gachagua was innocent. Because what Mutuse talked about, the reason even Gachagua was impeached, he was impeached because of their shareholding thing, because he's a tribalist. Those were not the reasons why Ruto listed why Gachagua was impeached. He said, oh, he started war with Farouk, he started with Dennis Itumbi, with Ndindi Nyoro, sijui aliitisha 10 billion. Then that guy was innocent from the word go. Even he should go with that evidence to the High Court and show this is the evidence what Ruto is saying and this is the evidence what Mutuse said. Because that is now in nonsense. I will not go to there. But the reason I am saying it was a sham, because the people who are interviewing Ruto, Mulima presenters, you guys can do better. What is ailing this country is not the issues you people were tabling there like a shouting match. What is ailing this country is issue of taxes. Mungeuliza Ruto, hizi ushuru zote anakata wafanyabiashara, anakata wafanyikazi, zinaenda wapi? Hizi pesa za affordable, hizi pesa za SHA anakata watu, NSSF zinaenda wapi? Because that's what is, zinatoa pesa watu kwa mfuko, zinafanya watu wakose the purchasing power. Hizi maushuru zote, hizi loans zenye amechukua, amekuwa akipeleka wapi? Those were the questions you could be asking Ruto. You could have asked Ruto about the bottom-up economy, how he was going to leave the mamboga, kwa sababu hiyo kitu ilikwama. Those were the questions ungemuuliza, so far amefika wapi na the empowerment model. Si kwanza kumuuliza, oh, people will shout at you tomorrow, oh, people don't want you in Mount Kenya. What are those? What are those? We watched the whole interview and you presenters can do better. Next time, ask the right question. Fanyeni your research. Know what is eating this country and go and ask those questions, especially about ushuru.
Especially investors. Why are investors running out of our country? Why are industries closing down? Yeah? Why are Ruto fighting with our neighbors akina South Sudan? Why are refugees being integrated here in Kenya and World Bank is giving conditions to give us a loan on 156 billion? Where Israel is it taking all that money? Where? Those were the questions I expected you people to go and ask so that we can pin that guy down. You're going to kumuuliza, oh, people might shout you down. Do you think you have still the same support? Yeah, what happened with Ndindi Nyoro? Yeah, what happened with Gachagua? Do you like Ndindi Nyoro? What are those?
Always known anything you want done, you just push it through Bunge. That is why the affordable housing levy, the privatization bill that allows you to do whatever you want to do with our parastatal, the finance bill were all passed even after masses, Kenyans, and even the court said some of these things were illegal. You found a way through Bunge to do. Actually, you just tell them jump, they ask you how high. So we know the impeachment motion was your doing, it was your agenda, you got what you wanted, you got the person that you wanted to get. Usitudanganye tafadhali. Mount Kenya region, nasikia your members of parliament and governors have been given mobilization money in millions, allegedly 50 million, 100 million. Zifike kwa ground ni kumisha, msiende kwa kuchukua mapocket change, as it makes sense. This is your money, actually, it's taxpayers' money. It should be doing actual development, but ameamua kuja kusplash on you guys and to relaunch projects that were launched in 1900 so that you can clap for him. And please, because you guys are very confident, Mr. President, we want to see you with your lieutenants, foot soldiers that have been abusing us and calling us tribalists, that have been saying Uhuru looted everything and left you empty copter. Wakuja waseme hivyo kwa ground.
Guys, have you noticed something na hii interview whereby it was about Gachagua na Kofi na Mlima? Cause ame explain more about Gachagua venye alitolewa, but amekataa kujibu maswali za why Gachagua alitolewa. I think the reason being, one, he is either lying ama anaogopa asijicontradict. Cause for which reason unaweza niambia ati ma MP waliogopa kumpigia magoti before December, that's why walimtoa. Two, kwa ballot box anasema hakuchaguliwa, Gachagua hakuchaguliwa. Na kwa ballot box mi niliona sura yake ya Gachagua na ya Ruto, that's why tukavote. But yeye anasema hakuchaguliwa, ni yeye alimchagua. Three, ati impeachment ya Gachagua alikuwa anaikataa almost twice, lakini inapushiwa na ma MP. Yeye hakuwa involved na ndio akamtoa. And four, ile sasa imenishangaza, mambo ya Sudan. Anatu encourage ati watu wa kahawa na kofi juu wameulizwa export, tuliona Sudan imetolewa. Hakuna kuexport huko, waliban. But yeye ana insist, anasema iko. Ni sisi tunasoma vibaya, iko. Na tea na coffee bado zinaenda na miraa. Man, mpaka nimeboeka tu na interview surely. Anyway, sijui nini ingine umesikia jumia, hata niliachia mbali.
Watu wa mlima hoye! Watu wa mlima hoye! Sasa leo uongo imewafikia. Uongo imekuwa ikienezwa pande zingine, imewafikia leo. Amekuwa live on TV 2 hours kudanganya, kudanganya, kudanganya bwana. Watu wa mlima hoye! Hii uongo mtavumilia kweli? Ruto akiwa Western alisema Gachagua alifukuzwa juu ya ukabila. Akaenda Nyanza juu ya ukabila. Akaenda Coast juu ya ukabila. Akaenda Northeastern juu ya incompetence. Akaenda sijui wapi juu ya nini. Sasa amefika Mount Kenya amesema ati alifukuza Gachagua kwa sababu Gachagua aliitisha 10 billion. Ni sawa, Gachagua aliitisha 10 billion. Lakini mbona uko na sababu mingi za kufukuza Gachagua? Mbona uongo zako zinaendelea kukithiri bwana rais? Ulisema incompetence, incompetence, incompetence. Wakati mlipeleka impeachment kwa bunge hatukuona mahali 10 billion. Tuliona oh alitukana NIS. Tukaona oh alisema you must be a one term president. Oh tukaona sijui ati sijui title deed, sijui shamba ya ndugu yake. Those were the mistakes zenye mlimpeach nazo Gachagua. Lakini rais, umefika Mount Kenya umeanza kudanganya. Sisi tunakuambia hivi bwana rais, Gachagua kama unasema ulimfukuza juu ya bilioni 10, hiyo ni pesa kidogo. Watu wa mlima pia wanaitisha mabilioni zao. Watu wa mlima wanaitisha bilioni 200 ya maendeleo. Wewe bilioni 10 ilikuwa tu ya Gachagua, sawa, tumekubali hiyo, kaa nayo. Sasa tupatie 190 ndio balance yetu. Tunataka 190 billion between 2023 na 2025, 190 billion for development. Mau Mau Road weka 30 billion kwanza hapo. Maliza hizo barabara. Factories za majani chai na kahawa weka 50 billion.
Market kuimprove fertilizers na nini na nini, weka 70 billion. Ukiongeza hiyo pesa yote ni 200 billion. Hatutaki hiyo 10 billion Gachagua aliitisha. Hiyo GK. Sasa tunakuitisha 190 billion. Uache kutusumbua bwana rais. Sisi si watoto rika yako bwana. Tulikupatia kura vizuri sana, tupatie maendeleo, ni haki yetu. Na Rift Valley bado pia waje kuitisha bilioni 200 zao za maendeleo, miaka 2 imepita. Tutaki mediocrity bwana rais. Tunataka ufanye kazi. Huwezi kuja kwa TV kutudanganya usiku na mchana, na ukienda kila mahali hii Kenya hakuna mahali unafanya development. That is nonsense. Stop telling us about JB Muturi. Stop telling us about Rigathi Gachagua. You are the president in power. Can you come and work for us? Stop that bullshit and nonsense you're telling us on TVs. Nimemaliza na nimeenda.